Natumai hujambo mtazamaji wa Nahodha Media TV. Tupo eneo la Fungurefu, ni eneo ambalo kuna wajasiriamali ambao wamejitenga katika uanikaji wa dagaa, na inavyosemekana ya kwamba takriban ya miaka 13 wapo katika eneo hili wakiendelea kujishughulisha na biashara zao. Lengo la kuja hapa ni kutaka kujua faida pamoja na changamoto ambazo wanazipata wafanyabiashara hawa. Usiondoke mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Roida Ali. Nyuma yangu ni banda la kuhifadhia dagaa ambalo likishaanikwa likikauka linatiwa huku, na kama unavyoona haya ni madagaa ambayo yanahifadhiwa humu ndani na kutoa katika mapolo kama hivi.
Naitwa Faki Juma Saidi. Ni mwenyekiti wa jumuiya ya waanikaji madagaa katika eneo la Fungurefu hili, shehia ya Mtwapwani. Nachemshwa.
Ushirikiano wako wewe pamoja na vijana ambao wapo hapa ukoje?
Ushirikiano uko vizuri, pamoja na changamoto ambazo zinakuwa zipo kwa sababu tuko wengi na kila mmoja na tabia yake, kwa hiyo changamoto zinakuwa haziachi, ila tunajitahidi kwa pamoja kwa kuweza kuzitatua hizo changamoto kiufupi. Kwa kweli hii kazi imegawa section tofauti. Mimi ni tajiri mwanikaji, lakini pia kuna tajiri mnunuzi kama huyu bwana huyu unavyomuona mbele yangu hapo. Lakini huyu ndo mshindiaji wa hii dagaa. Kwa hiyo kuna section tofauti kwa kweli.
Faida gani ambazo mnaziingiza katika biashara yenu?
Faida kwa kwani sisi ni wajasiriamali wa waanikaji madagaa eneo la Fungurefu. Maanake tumetoka tulikotoka na tumekuja hapa, lengo ni kwamba kutafuta maslahi. Kwa hiyo tunaanika madagaa na tukisha kuanika madagaa kwa njia zilizokuwa safi kabisa za usafi, and then tunauza. Sasa
Tunakuja kwa upande wa hasara. Hasara zikoje?
hasara kununua dagaa kwa bei kubwa halafu usipate faida, hii ni hasara. Lakini pia tunapata zile changamoto zinazosababisha kuingia hiyo hasara, mfano dagaa kunyeshezewa na mvua hadi kuweza kuharibika, hii pia ni hasara. Sababu hasara hizi za kunyeshewa na mvua zinasababisha kushuka thamani ya hii bidhaa yenyewe. Yaani kama ilikuwa quality inashuka katika hali ya ubora, maana yake inakuwa tena si hali ya kutumika. Hii hapa sasa hivi kama unavyoiona hii ndo quality ambayo iko quality kabisa, safi.
Likisharoa mnakuwa mnalifanyaje ili tu ile faida yenu irudi?
Kwa kweli hapo likiroa hilo dagaa, faida hasa kurudi na kwa tabu, kwa sababu hili ubora wake maana yake liwe limekauka kwa jua moja, halafu liwe na haiba yake inavutia. Yani dagaa hili kuna mstari mweupe huu ukiwemo huu kama unavyoona, huu ndio unafanya ili dagaa kuweza kuvutia. Sasa likipigwa na mvua hilo, huu ubora unakuwa unaondoka, huo mng'aro unafanya kuondoka, kwa hiyo dagaa linakuwa halina sura nzuri. Unajua kitu chochote muonekano kwanza, alafu vingine vinafuatilia. Kwanza mwanzo ilikuwa hamna dagaa, lakini baada ya huu msimamo ambao unauona ni kutoa kwa dagaa kama unavyoliona hili hapa linategemea kutiwa humu humu ambalo limebakia hapa. Sasa huu ugumu huu umesababishwa na kushindiliwa kwa huyu mfanya wetu kazi huyu ambaye sasa hivi anashona pale kama unavyomuona. Kwa hiyo sasa hivi hapa yuko katika kumalizia tu, lakini huu ugumu kwamba hili dagaa limeshindiliwa humo ndani.
Yani unataka kuniambia humu nashota tu natia ama kuna kifaa ambacho ndo nashotia alafu ndo natia kipimo?
Kwa tunatumia kipimo hii roba hii unavyoiona kuanzia chini hadi kufika juu, kuanzia kipimo hichi inakuwa kinaingia kama ndoo 28 hadi 30.
Unashauri nini vijana ambao wamekaa tu nyumbani hawajishughulishi na biashara ya aina yoyote ile, akiwa ni msichana au ni mwanaume?
Ushauri kwa kweli kwa vijana wenzangu ni kwamba nawashauri waje huku, kwa sababu huku kunafanywa kazi tofauti. Hata kadri utakavyojiona maana yake nawe unaweza, kwa sababu huku kuna kazi nyingine nzito lakini nyingine nyepesi, za kutandaza wakati dagaa tayari limeshachemshwa. Kwa hiyo hii nahisi kwamba mtu yote anaweza akaifanya. Kwa hiyo ushauri wangu kiufupi, vijana wasikae tu huko juu, waje huku tushirikiane, kwa sababu kama ujumbe wa rais wetu ambaye nani Mama Samia anatuambia kwamba kazi iendelee. Kwa hiyo wasikae huku, waje huku.
Na unaiambia nini serikali?
Serikali tunaiomba kwamba iweze kutoboreshea masoko, sehemu ya masoko, kwa sababu soko sasa hivi tunatumia ni soko moja tu, hususan Kongo. Kwa hiyo kama itakuwa ni masoko mengi zaidi, kwa hiyo kiufupi biashara itakuwa imetanuka zaidi na hata thamani itaongezeka, kwa sababu thamani inashuka kutokana na soko moja. Sasa likiwa jingi kidogo tu, kwa hiyo dagaa linakuwa linashuka hadhi, lakini kama masoko yatakuwa mengi, Maana yake biashara itakuwa imetanuka. Kwa hiyo tunaomba serikali itutafutie masoko zaidi ya Kongo.
Mtazamaji wa Nahodha Media TV, nipo katika eneo la Fungurefu, lakini nilikuwa nikiongea naye ni mwenyekiti wa eneo hili. Sina la ziada. Ulikuwa nami Ruida Ali.